Yes bwana, vita inazidi kuwa kubwa sana kati ya Rushaynah pamoja na ZAYLISSA. Yote hii ni kwa sababu ya Bugatti, yani Haji Manara. Bwana, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Kama bado hujajiunga na sisi, ni kwamba bado hujachelewa. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, yani gusa alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media. Bwana Rushaynah bwana aliweza kufunguka siku ya leo asubuhi kabisa na kusema kwamba Haji Manara amekuwa mtu wa kumsumbua sana katika DM yake. Amekuwa akimDM mara nyingi sana, amekuwa akionyesha kwamba bado anamhitaji, bado hajamsahau. Tunafahamu kwamba Rushaynah alikuwa ni mke wa Haji Manara hapo nyuma. Haji Manara alikuwa na wake wawili na Rushaynah ndo alikuwa mke mdogo, lakini mwisho wa siku waliweza kuachana. Lakini pia Haji Manara pia aliachana na mke wake ule wa kwanza. Kwa hivyo kwa sasa Haji Manara yupo na mahusiano mengine, yuko na ZAYLISSA. Sasa vita imekuwa ni kubwa kwa sababu ZAYLISSA ameshindwa kuvumilia uongo ambao anaozungumza Rushaynah. ZAYLISSA aliweza kuposti video akizungumza maneno haya ambayo nitakuwekea uyasikilize kwa umakini kabisa akiyazungumza, huku akionyesha DM za Rushaynah akimtumia Haji Manara, au sio? Hebu angalia hiyo video, lakini pia usisahau kudondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na video hii hapa. Na ni video ambayo kiukweli imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii.
Haya guys, mwangalieni huyu aloposti ameandika Haji anahitaji therapist. Yeye ndo amekuja DM. Hii simu ni ya Haji by the way. Wewe ndo umekuja DM, una DM mtu ambaye kutwa una kazi ya kumtukana, kutwa unasema sijui nyoko nyoko fyoko, kutwa sijui kitu gani. Wewe ndo umekuja DM. Alafu ulivyo hauna akili, akili zako kisoda, umeenda umepost. Eti anahitaji therapist. Kati ya Haji na wewe nani anahitaji therapist? Unafuata nini kwenye DM ya Haji by the way? Dada, emkaa kwa kutulia. Ukiachwa achika. Eti oh sijui nini nini, mwili upo kiwiliwili, roho ipo kwangu. Roho ipo kwako kwa kuwa wewe malaika samawini au? Aya, micho kiwiliwili kinanitosha. Wewe ulokuwa rohoni mbona ukumbukwi? Unakuja mwenyewe ku DM. Tena ukome. Yaani mimi jina langu mwanzo na mwisho kulitajataja. Sawa?
Baada ya kusikiliza video hiyo hapo, bila shaka umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza ZAYLISSA kuhusiana na Rushaynah kuweza kumDM mpenzi wake katika mitandao, hasa katika Instagram pale kwenye DM aliweza kumDM na kuonyesha kwamba bado anamhitaji na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa kwamba kile kitu ambacho Rushaynah alikizungumza kwamba Haji Manara amekuwa akimsumbua basi ni uongo wala sio story ya kweli na vitu kama hizo, kwa sababu hapo tumeona chati ambazo amekuwa akizichati Rushaynah kuelekea kwa Haji Manara, huku Haji Manara ikionyesha hajajibu kitu chochote kile kuhusiana na hizo testi ambazo alitumiwa na Rushaynah. Ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika upande wa Rushaynah naye amekuwa posti katika page yake ya Instagram pale kwenye Insta story akisema kwamba huyu inabidi atafutiwe mtu ambaye atamfaa kwa ajili ya kumpa ushauri, kwa sababu tayari amekuwa na akili za ajabu. Yani Haji Manara amekuwa hatulii na mwanamke mmoja, na hilo ni tatizo, sio kitu cha kawaida. Kwa hivyo alishauri kwamba atafutiwe mtu wa afya ili aweze kumwangalia na kumshauri na vitu kama hizo, lakini ikaonyesha kabisa kwamba yeye ndiye ambaye anamhitaji Haji Manara kutokana na video ambayo ameiposti ZAYLISSA. Bwana, katika hilo na maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinamanoma.